Is not a walk in the park. It requires planning. Kwa njia nyingi sana, logistics. You need to be able to identify them in every corner of the republic. So hata sisi, nianze na mimi mwenyewe kujikosoa. We are not being fair to you. We are not being fair to you by remaining silent na kushinda kila wakati tukisema tutawaambia, tutawapatia, tutawapatia. Lini? Lini? Si mliona pale Amerika wakati hii chama inaitwa Democrat, and it's unfortunate that I am the leader of the Democratic Party in Kenya, but the Democrats in the US, James, see, they delayed, delayed. Joe Biden was not in good stand. By the time walikuwa waliona huyu hataweza, wakaleta Vice President Kamala Harris. It was too late. Even before then, when Senator Bernie Sanders was doing very well, Democrats pia wakarudi wakafanya ukarabati yao pale, wakaleta Hillary Clinton. Again, very late. Eh? Kama, you know, if you know, if you must prepare, you must plan. You must plan. Ama namna gani? Hata ndio tufike hii, Mzee James ametupea historia. They used to sit as a committee. Eh? Wakiwa na, amesema hata Madam Ann Kanyi. Planning is important. Because if we don't plan, then we are planning to fail. So tuwekeni pressure sisi. Tuache kushinda tukiwaimbia wimbo ati tutawapatia candidate mmoja. Lini? Mtuambie tumechoka na hiyo hadithi. Eh? Mtuambie sisi, eh? Tukisimama pale tuwaambie tutawaletea, mwambie kwendeni huko. Mtatuelea siku gani? Eh? Tuletee sasa hivi. We need it now. And that's why I told you, James, I'm always very strong and courageous. Yeah? That which people don't want to say, I don't fear. I don't fear saying it. Sikuwagi na hiyo, sio shida. But for today, wacha ifike hapo, eh? Si ndio? Kwa sasa leo, sasa mimi nimewapatia kibarua nyinyi, si ndio? Kibarua ni nyinyi sasa. Mtu mmoja yetu akisimama pale aseme ati tutawapatia, mwambie kwenda huko. Wacha kutuambia hivyo. Kama sio wewe, wewe unasema hivyo ni nani? Sema. Ama namna gani? I'm very sorry, Reverend Kingara. I'm very sorry for engaging this congregation in siasa, eh? Muniwie radhi, naomba Mungu anisamehe pia, eh? Kwa kuzungumza siasa nyingi. Lakini let me do this before I invite His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Let me also take this opportunity to introduce another good friend of mine. He was with me also in that 11th and 12th Parliament. He's still there in this 13th Parliament, which has failed us a lot. But I know, mumemuona hata kwa TV, hata kule bunge saa zingine anafukuzwa kwa sababu ya kusimama na ukweli. The Honorable Robert Mbui, the Deputy Leader of the Minority Party in the National Assembly. Maybe, no, let me do this. Let me do this because it is His Excellency who had been invited. He will be the one at the liberty to call anybody. Let me not do that. But kindly allow me to invite His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to come and address us.
Mbona mnasimama na bado tuko kwa kanisa?
Lazima aulize hiyo, mbona hamkuona?